Yeah, it's before noon.
Mwambie nafsi yako habari ya Sabato.
Would you kindly tell your own self, how are you?
Yourself. Sema habari yako Mary.
Can you just talk to yourself and just say hi to yourself?
Niko vizuri.
I trust that you are fine.
Mbona hamtaki kujisalimia?
Can't you greet yourself?
Niko vizuri.
You just tell that I'm fine.
Sabato njema,
Happy Sabbath,
hasa ya leo.
especially this of today.
Ninayo furaha sana kusimama mbele yenu.
I'm very happy standing before you.
Nami nahitaji kuungana na kanisa kuwapongeza wale maharusi wetu.
I also would like to join the church to congratulate the newlyweds.
Yaani wale ambao wanamuandaa bwana harusi. Bwana harusi. Najua kuna harusi afu kuna bwana harusi.
You know, there are weddings and a bridegroom.
Na safari hii tutakuwa na bwana harusi.
And this time around, we're going to have a bridegroom.
Nami nitashiriki hiyo ndoa, nimeomba niwe miongoni mwa mwaga maua.
And of course, I have requested that I should be one of the flower girls.
Natamani nijue rangi ya gauni vizuri.
I would love to know earlier on the color
Alafu nionane na dada Delila nishone gauni.
so that I can join Delilah so that she can prepare a special dress for me.
Alafu nitamachi. Alafu nitamwaga maua.
I will match and I'll be throwing the flowers.
Niombe kuwaeleza wale ambao hatujaoa na kuolewa,
I would love to tell those who are not married yet,
tufanye kahesabu haka.
let's have some calculations.
Katika umri ulionao
In the age that you are in,
jumlisha miaka 27
plus 27 years.
au 23, tupunguze kidogo.
Or let's reduce it a little bit to 23.
Hiyo miaka 23
So 23 years,
ni miaka ya mtoto ukishaoa,
those are the years.
baada ya kuoa.
Those are the years of a child after having got married.
Kuna miaka 7 ya mtoto kuzaliwa na kukua.
After which there will be 7 years of a child being born and growing.
Alafu kuna miaka 7 ya kwanza darasa la kwanza mpaka la 7.
And 7 years for him or her to begin, standard 1 all the way to 7.
Akimaliza darasa la 7 kuna miaka 4 ya sekondari O level.
After which they'll be going to a secondary ordinary level,
Baada ya hiyo jumlisha 2 ya advance.
plus the 2 years of advanced level,
Alafu akienda chuo kikuu jumlisha 3.
plus 3 years of the university.
Hapo hajafeli wala hajadisco kokote.
Let's assume everything went on well.
Na ulipooa ulijituma vizuri immediately.
And let's assume that after having got married, you did your part.
Kwa hiyo tunapata miaka 20 na ngapi?
So how many years do we get?
Dokta, unapata mingapi?
How many years have we ended up with?
23. Ukijumlisha umri wako,
23. Plus your age.
kama una miaka 35 au na 2,
If after you are 30 or 32 years of age,
ina maana mtoto wako atamaliza chuo kikuu, huyo ni wa kwanza ukiwa na miaka 50 na ngapi?
that is to say your firstborn will be completing the university by the age of being.
Kwa hiyo kuna kosa la kiufundi vijana huwa tunalifanya, especially Magutu.
So there is a technical error.
Unapochelewa sana kuoa, usisahau kuna miaka ya utumishi 23.
So when you delay getting married, you have to remember.
Kama unaendelea kutembea bila kuoa au kuolewa, kumbuka kuna miaka 23 mbele.
So when you remain unmarried, mind you,
Na utakapokuwa sasa unaanza kusema sasa inakuwaje, ndio una kijana wa kwanza anamaliza chuo kikuu na miaka 55.
and you get to, and the firstborn is beginning.
Rafiki yangu Mtabi simuone.
A friend of mine, George Mtabi, I don't see him.
Nilitamani na yeye asikie hii.
I would love him to hear this as well.
Kosa hili la kifundi wengi tumelifanya.
So this technical mistake is made by many.
Matokeo yake unapoanza sasa kusomesha unatamani hata kujuta kwa nini ulizaa.
Consequently, as you start taking your kids to school, you start regretting.
Mwalimu, habari ya mchana.
Good afternoon.
Walionielewa nipungie mkono nami nipate amani.
How many have got me?
Fanya haraka kuolewa na kuoa.
Do it very fast.
Usomeshe mtoto ukiwa na nguvu.
Take your children to school while having strength.
Uweze kufanya maamuzi mazuri ya shule.
Make clear decision with regard to education.
Uweze kupata ada na vingine kwa wakati.
Be able to get school fees on time.
Kwa hiyo bwana harusi na bi harusi mtarajiwa,
So the The bride and the bridegroom, as I'll be coming to your wedding day,
Nitakapokuwa nakuja kwenye ndoa yenu, jumlisheni hiyo hesabu haraka.
Make sure that you quickly wake up on.
Na washauri honeymoon yenu isichukue mwaka mzima.
I would love to counsel you that it should not take even a year.
Honeymoon ya wiki moja inawatosha kuleta mtoto, kuanza maandalizi ya kupata mtoto.
A single week is enough for you.
Au mnaona niwaongeze ngapi? Wiki moja inatosha.